Alhamdulillah rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa radiyallahu ta'ala an kulli sahabati rasulillahi ajma'in. Allahumma rabbana zidna ilman warzuqna fahman. Allahumma faqihna fi ddin wa alimna ta'wil wa tafasir warzuqna ittibaa waghfir lana walwalidina walwalidin warhamna ma'ahum birahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma subb alaina ilma almursalin wa subb alaina fahma an-nabiyyin wa alhimna bil malaikati almuqarrabin. Aliyun azimu ya afu alimun alimun fa'allimna al-uluma bima hawat. Allahumma nas'aluka ilman nafi'a wa rizqan wasi'a wa shifaa min kulli da'in. Allahumma inna na'udhu bika min ilmin la yanfa wa qalbin la yakhsha wa nafsin la tashba wa du'a la yusma birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. A'udhu billahi samiul alim minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin Sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa radiyallahu ta'ala an kulli sahabati rasulillahi ajmain. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdata min lisani yafqahu qawli, amma ba'd. Tunaendelea na kitabu chetu Al-Fiqhu Al-Muyassar Al-Juzu Athani kilichotungwa na Fadilatul Imam Al-Akbar Sheikh Al-Azhar Dr. Muhammad Said Tantawi rahmatullah alayhi, na alotusomesha mwalimu wetu Dr. Muhammad Mansur bin Haj rahmatullah alayhi. Tuko katika nguzo ya tatu ya zaka na kipengee tunachoendelea nacho ni katika ukurasa wa 14. Mashuruti sihati zaka. Sawa eh? Ni swala hilo. Mashurut ni sharti gani sihati zaka, katika kusihi zaka? Ziko sharti gani katika kusihi zaka? Wa kama anna, kama hakika min shuruti wujubi, zilivyo sharti za wajibu zakati zaka, an yakuna shakhsu muslima, kuwa mtu awe Muislam. Fakadhalika min shuruti sihatiha, basi vile vile katika sharti za kusihi kwake, an yakuna aidha muslima, awe vile vile Muislam. Liannaha, kwa sababu la tasihu min ghairi almuslim, zaka haitasihi kwa alokuwa sio Muislamu. Kadhalika min shuruti sihati zaka, vile vile katika sharti ya kusihi zaka, an-niyya, ipatikane nia. Liqauli nabii sallallahu alaihi wasallam, kwa kauli ya Mtume, innamal a'mal binniyati, hakika ya matendo yote yanategemea nia. The rewards of the deeds depends upon the intention. Amali yoyote ile inategemea nia. Waliana zakata ibada, na kwa hakika zaka ni ibada. Kasalati, kama sala. Fatahtaju ila niyya, kwa hiyo inahitajia nia litamyizi zakat, ili kupambanua zaka, allati hiya ruknu min arkani lislam, ambayo hii ni nguzo katika nguzo za Kiislamu. Wa fardhun, na fardhi min faraidhihi, katika fardhi zake, mambo ya lazima. An sadaqati tatawwu, hupambanuka kuepukana na sadaka ile ya kujitolea. Allati hiya min al-umuri almustahabba, ambayo hiyo huwa katika mambo yenye kupendekezwa, recommendation.
Allati la taslu ila martabati alfardhi, ambayo haifikilii katika martaba alfardhi ya fardhi compulsory, au alwajib au wajibu obligatory. Narejea tena kipengee cha pili, kadhalika min shuruti sihati zaka ania, katika sharti za kusihi zaka nia, liqauli nabii sallallahu alaihi wasallam, innamal a'malu binniyat wa lianna zaka, na kwa hakika zaka ibadatu kasala, kama vile ilivyokuwa sala tukaizungumza kwa kufafanua, basi vile vile zaka nayo ingie katika nyoyo zetu, tufahamu kwamba hii ni lazima. Fatahtaju ila nia, kama unaposimama wakati wa kusali, basi nayo inahitajia nia, litamyizi zaka, ili kupambanua zaka, allati hiya ruknu min arkani lislam, ambayo ni nguzo katika nguzo za Kiislamu, wa fardhun min faraidhihi, na lazima katika lazima zake. An sadakati tatawwu, kuepukana na sadaka ile ya kujitolea, allati hiya min al-umuri almustahabba, ambayo inakuwa ni katika mambo mustahabbati, yenye kupendekezwa, allati la tasil ila martabati alfardhi au alwajib, ambayo haifikilii katika martaba ya fardhi au wajibu. Hiyo sadaka. Sadaka unaweza ukajitolea tu wewe mwenyewe, umemkuta maskini, huna haja ya kutia nia, lakini zaka lazima unanuia. Nakumbuka shekhe wetu Sheikh Muhammad Nasr, wakati tuko katika itikafu mwaka 1980 81 na 81 82, tukenda Dar es Salaam, ndio mara ya kwanza namuona zaka anaitilia nia, na ilikuwa ni zakatu alfitri ile ya mwezi wa Ramadhani. Anatufundisha kwa maana kila mmoja yule unomtolea uwe unanuia, sio una watoto wako pengine wanane ukasukumiza tu hii zaka ni kwa ajili ya wanangu wanane. Anaanza mmoja mmoja. Mfano kama mimi nina wanangu, mwanangu wa kwanza anaitwa Hasina. Ya Rabbi, hii ni zaka ya fitri kwa mwanangu Hasina, fatha fataqabbalhu minni wa yassiru, ya Rabbi nikubalie. Halafu nakuja mwanangu wa pili Ahmad, halafu nakuja Shuaib, naenda hivyo hivyo mpaka nawamaliza wote wanangu wanane. Halafu naweza kuingia na wajukuu sasa, kwa maana familia inanitegemea. Halafu nakuja ndugu zangu ambao nawahisi kidogo ule mchapuko wa dini hawanao, ile raghba, mapenzi, basi nahisi hata watoto wao wanaweza kawasitolee. Kwa hiyo mimi huwa nafanya katika zakatu alfitri kiasi watu 42 natolea, na kila mmoja anamtilia nia, halafu tena ndo natoa. Hivyo ndo tulivyomuona shekhe, sisi tumeiga tu, si kwa maana haitakubalika ukisema hawa wanangu 42 ya Rabi, 5 mara 42 ukapata kile kiwango 200,000 mathalan, na 2,000 au 10,000 ndio na 10,000, ukasema hizi na wakusudia wao, tayari imetosheleza nia. Lakini shekhe alikuwa akipambanua mtu baada ya mtu katika kutoa. Hii maana yake unaweka wazi juu ya kukamilisha ibada yako. Imam Malik ibn Anas amesema kutia nia kwa ajili ya mwezi wa Ramadhani inatosheleza. Ule unaingia tu mwezi ushauona ule, unasema ya Rabbi, mwezi umeshaonekana na mimi nasiha na afya, basi natia nia mwezi mzima kuufunga wa Ramadhani kama ni fardhi. Hiyo ndio utaratibu wao. Lakini Imam Shafi anaona hata kila yaumin yaumu mustaqilla, separate day, every day, kila siku inabidi utilie nia yake. Nawaitu sauma ghadin an adai fardhi Ramadhan hadhihi sana imanan wa ihtisaban liwajhi llahi alkarim azza wa jal walhamdulillahi rabbil. Siku ya pili ukija tena nawaitu sauma ghadi. Hivi ndio Imam Shafi. Utamuona sasa Imam Shafi kwa maimamu wengineo kama yeye kila kitu amekipa uzito mkubwa sana, ukizingatia na maimamu wengine ambao wanachanganya.
Kama ya mwanafunzi wake Ahmad bin Hanbal. Wanasema nia, unaweza ukatoka nyumbani madamu ulianza kufunga mguu ukenda mpaka ukaingia msikitini ukatia udhu, hiyo tayari ndani ya moyo, ukifika Allahu Akbar basi. Lakini Imam Shafi la, nawaitu usalli fardha dhuhri arba rak'atin adaan mustaqbila alqibla lillahi ta'ala ma'muman au imaman, Allahu akbar. Hii anatuwekea wasiwasi, akasema watalaffudhu biha sunna, kule kutamka ni sunna, na unajiondoshea ule wasiwasi, nimetia nia au sijatia vile, kuliko ile kukaa tu basi ukajifungia. Nafsu shay katika mas'alatu zaka inabidi yatiliwe nia. Ibada hiyo itakuwa ingawaje katika fardhi ya mwezi wa Ramadhani nia inabidi uitie usiku. Walmabitu binnia man lam yubayyit siyam qabla alfajr fala siyama la, asiyelala na nia ya somo kabla asubuhi hana huifunga. Lazima uipitishe usiku, ile sio asubuhi umeamka ndio useme, haikubaliki, is not accepted in that way. Sasa njia ndio ipi? Vile vile katika mambo ya sunna imepunguzwa ule ukali wake. Kwa hiyo unaweza ukaamka pengine saa 3 saa 4 kama Mtume akienda nyumbani kwake, jamani chai iko kidogo leo hapa. Ah, ya Rasulullah, hujaacha chochote chochote jana hapa. Baada ile nini? Kwa hiyo hatujaweza kutengeneza kitu. Ah, basi chukueni hizi hapa katayarisheni. Na kwa ajili hiyo basi mimi leo nawaitu sauma al-yawm, nafunga hii leo. Mtume huwa anafunga kwa nia ya siku ile ile, kwa maana hakuna kitu nyumbani. Sasa katika zaka ina uzito wake katika kutilia nia, lakini ikiwa hii sadaka tutatawa, hii haina umuhimu sana kwamba lazima utie nia kama inavyokuwa zaka. Nilikusudia kulieleza hilo tu. Atajil, kipengee cha 10 sasa, kufanya haraka biadai zaka wa du'a lilmuzakki, kufanya haraka kutekeleza zaka, isiwe muda wake ushafika halafu we bado hujatoa zaka. Yajibu, inapasa ikhraju zaka, kutoa zaka inda hululi waqti adaiha, inapoingia ule wakati wa kutekeleza. Wayahrumu taakhiruha, na ni haramu kuchelewesha, au wakati wujubi adaiha, kuepukana na wakati wa kutekeleza. Illa isipokuwa idha lam yatamakkan, asipoweza almuslim min adaiha, kutekeleza fi wakati wujubiha, unapofika ule wakati wa kutekeleza. Fayajuzu lahu taakhiru hatta yatamakkan, anaweza akachelewesha mpaka atakapopata ule uwezo. Yajibu, inapasa ikhraju zaka, kutoa zaka inda hululi wakati adaiha, wakati unapoingia wakati wa kutekeleza. Wayahrum, na ni haram taakhiruha, kuchelewesha an wakati wujubi adaiha, kuepukana na wakati ule wa kutekeleza. Ila isipokuwa idha lam yatamakkan, asipoweza almuslim, muislam, min adaiha, katika kutekeleza, fi wakati wujubia, katika ule wakati unaopasa. Umeweka mwisho wa Ramadhani ndio wakati wa kutekeleza zakatu almali wa zakatu alfitri, basi ikifika tu ule wakati usicheleweshe. Fayajuzu lau taakhiru, unaweza ukachelewesha hata yatamakkan, kuchelewesha kama ni zakatul mali, ilikuwa pesa hazijajipanga vizuri, bado zimo mikononi mwa watu, basi inajuzu kuchelewesha kidogo, lakini ujue jukumu hilo. Ama zakatul fitri lazima iwe ni kwa wakati wake. Man adaa qabla salah fahiya zakatun maqbula wa man adaa ba'da salah fahiya sadaqatu min as-sadaqati. Ataitekeleza zakatul fitri kwa wakati wake kabla hawajasali sala Idi, itakuwa ni zaka iliyokubalika. Ama yule anotekeleza baada ya sala hiyo itakuwa sadaka miongoni mwa sadaka nyinginezo, haitokuwa zaka which is compulsory to fulfill, ambayo ni lazima kuitekeleza. Wadhalika, na hayo, lianna taajila biadai zaka, kufanya haraka katika kutekeleza zaka, inda wujubi adaiha, Wakati inapopasa kutekeleza. Dalilu ala quwwati liman, hii ni dalili ya nguvu zile za iman. Wa ala taharati alqalb, na tahara ile ya moyo, moyo wako unakuwa safi sana juu ya imani yako. Wa ala salamati alwijdan, na salama ile ya jazba, hisia za Uislamu. Walianna linsan, na hakika mwanadamu, la yadri, hatambui, mata tantahi hayato, wakati gani uhai wake utatoweka. Famin alkhair, lilokuwa la khairi, an yubaddira, afanye haraka, biadai zaka, kuitekeleza hiyo zaka, allati hiya ruknu min arkani lislam, ambayo ni nguzo katika nguzo za Kiislamu, fi waqtiha almuhaddad, katika wakati uliokuwa umepangwa. Wadhalika, na hayo, lianna taajil, kufanya haraka, biadai zaka inda wujubi adaiha, wakati inapopasa kuitekeleza, dalilu ala quwwati liman. Muislamu yoyote ikifika wakati wa sala, basi utamwona tayari ashakuweko msikitini. Ile ni dalili ya quwwatul iman. Ikifika wakati wa kutekeleza zaka tayari. Ikifika wakati wa somo anajipanga sasa, kama Mtume alivyokuwa anajipanga wakati wa kutekeleza ibada hii ya somo ya mwezi wa Ramadhani. Pia wala taharati alqalbi, moyo wake unaonekana uko safi sana, una Uislamu wake, ndio maana akawa na papara, inafika ule wakati anatekeleza. Wala salamati alwijdan, na salama ile ya hisia zake, jazba zake zile, raghba yake katika dini. Walianna linsana la yadri mata tantahi hayatu, hajui mtu wakati gani uhai wake unamaliza. Jana nimetizama, nimerushiwa na Dr. Muhammad Mahfudh, yeye yuko Dubai, lakini karushia mimi Mzanzibari. Sasa sijui kama ni hapa Zanzibar au bara au Kenya, maana ni watu weusi kama sisi. Jamaa limekuja lile gari kubwa limebeba na kontena yale maringi yale mengi mengi yale, limemsaga binadamu, miguu kanyanyua chini, sehemu ya tumbo na kichwa, machango matupu, ukiona mwenyewe unapata kimeme. Kuna mamangu mmoja yuko Maskati anaitwa Bisaide, anaambia mahali picha kama hizo usinirushie mimi. Hapendi kuona, wakati zile ni picha nzuri za kukupa hisia, ukaanza kuogopa na wewe kujipanga kwa ajili ya safari. Hujui wakati gani safari itatokea na itatokea katika utaratibu wa aina gani. Kwa hiyo wewe ni kujipanga kila wakati, uwe up to date. Sala zako zote zimekamilika, mengi wakati wa sala ushatekeleza, una jukumu la dini tayari, pesa ushazipata wewe, kama nilivyomforce Sheikh Saidi tukaenda zake hija. Kwa sababu pesa anazo, anaenda China siku zote huyo. Kwa hiyo alhamdulillah kaitikia, tumeenda pamoja. Kwa hiyo mtu wakati mwingine ukimjua rafiki yako unampiga kampeni. Kwa sababu gani? Wakati wowote ule hali ya uhai unasizi namalizia. Kwa hiyo wewe tayari kila kitu unarejea kwenye Mwenyezi Mungu, radhiallahu anhum waradhu anhu, dhalika liman khashiya rabba, hayo kwa wale ambao wanamcha Mwenyezi Mungu. Famin alkhairi, basi katika jambo la khairi, an yubadira, afanye haraka, biadai zaka, kutekeleza zaka, allati hiya ruknu min arkani alislam, hiyo ni one among the pillars of Islamic religion, fi waqtiha almuhaddad, katika wakati wake uliokuwa umepangwa. Wayajuzu lilmuslim, na inajuzu kwa Muislamu, an yuaddia zaka qabla hululi waqtiha, anaweza akatekeleza zaka kabla ule wakati haujaingia. Mata wajada, wakati anapopata, anna hajata almuhtajin, haja za wale wenye kuhitajia, tastalzimu dhalika, yanalazimu hivyo. Wa bihadha rai, na rai qala jumhuru alfuqaha, hiyo wamewafikia na wengi kongomano la wanavioni. Wa min adillatihim, na dalili zao, anna al-Abbas, Sayyidina Abbas radhiyallahu anhu, saala Rasulallahi sallallahu alaihi wasallam, alimuuliza Mtume fi an yuajjila zakata amwali, katika kuharakisha zaka za mali zake. Farakhasa lahu rasul, akaruhusu Mtume sallallahu alaihi wasallam fi dhalika, juu ya hayo.
Wayajuzu lilmuslim, narejea tena, inajuzu jamani Waislamu an yuaddia zaka, Muislam kutekeleza zaka kabla hululi waktiha, kabla haujaingia wakati. Unaweza ukafanya estimation amount figure ile ambayo unahisi kwa wakati huu biashara zangu mimi mara nyingi natoa zaka milioni 20, milioni 50, milioni 100 na kama hivyo. Kwa hiyo wakati haujafika ukaanza kupunguza kutoa kidogo kidogo. Hayo na yadhihirisha kwa tajiri wetu mkubwa Bakhresa Tanzania, wako matajiri wenzake, lakini yeye kama ni Muislamu anatekeleza. Makano shahid, mie mwenyewe napata fungu dogo kwa Bakhresa kila siku, kwa taarifa yenu, anakusudia kunroga roge. Kwa hiyo Bakhresa unitumia kidogo. Kwa baadhi yetu sisi tuko wengi, wale ambao wanashughulikia dini tunapata kidogo kidogo, ile anakuwa anatoa mwaka mzima, kila mwezi napata fungu kila mwezi. Sio mie tu, kuna watu wengi ambao katika hii grupu tuliokuwa sisi na sehemu nyinginezo anafanya hivyo. Sasa hii inakuwa inampa wepesi yeye, ikifika huo mwisho wa mwaka wakati wa kutoa zaka hawi tena na mapesa tili, hajua apange vipi, ukaanza kuhangaika, ukenda sijui kwa wakusanyeni wa kijiji gani na kuja kugawa leo sijui. Inakuwa kazi yake kidogo anaipunguza, inakuwa nyepesi. Kuna watu ambao wanashughulikia dini, kusomesha madrasa, waadhini misikitini na sehemu nyinginezo. Basi alhamdulillah, akisha kuwapasisha wale wafanyakazi wao wanashughulika katika kugawa ile zaka. Kwa hiyo utaona anatanguliza tayari, anaanza kutoa tangu hivi sasa, kwa kuwa anajua kiwango chake hata mwisho wa mwaka ikifika pengine na bilioni ya kutoa kwa bilioni au trilioni anazokuwa anapokea. Kwa hiyo inapendeza kwa matajiri kuweza wakati mwingine kwa hurumia wale waliokuwa wanahitaji inapotokezea shida, kwa kutanguliza. Na haya yamekubalika kama hapa bihadha rai rahio qala, anasema mata wajada anna hajata, wakati inapopatikana haja almuhtajin, wenye kuhitaji, tastalzimu dhalik, tastalzimu dhalika, yanalazimu hayo. Kama vipi? Yametokezea mafuriko ghafla, kuna mtu mashaallah, subhanallah, umetokezea mtihani, nyumba yake yote imeungua. Sasa tajiri hana pesa yeye ya sadaka kumpa yule, lakini huyu bwana anastahiki kupewa pesa kwa maisha yake haya. Kwa hiyo anaweza akatoa, ya Rabbi, katika fungo langu lile la zaka, fedha hizi hapa, fatha, na zitanguliza kutoa zaka, akampa yule mtu ajitengenezee katika maisha yake. Pametokea mafuriko, watu wengi wameathirika, anaweza akatoa mtu aliyokuwa tajiri fedha zile akawapa wale wote walioathirika. Anatia nia tu kwamba bado muda ule wa kufika mwezi wa Ramadhani haujafika wa kutoa, natanguliza kutoa, na hiyo is acceptable, kwa mujibu wa sharia inakubalika. Wa min adillatihim, and their evidence, anna al-Abbas, kwamba Sayyidina Abbas radhiyallahu sa'ala Rasulullah, alimuuliza mtume wa Mwenyezi Mungu, tumsalie mtume, fi an yuajjila zakata amwali, katika kukimbiza kutoa zaka ya mali yake. Farakha salah, akamruhusu Rasul sallallahu alaihi wasallam fi dhalika. Kwa hiyo hii indication, hii ni significance, hii ni dalili, evidence ya kuonesha kwamba kutoa zaka kabla ya wakati inakubalika. Kuna rakmun wahid, mwisho wa maneno chini katika hamish baina qausain. Almalikia, Imam Malik yarauna, katika mtizamo wao wanaona annahu la yajuz, haijuzu ikhraju zaka, kutoa zaka kabla hululi wakti adaiha, kabla kufika wakati wa kutekeleza. Wa innama, hakika yukhrijuha almuslim, atatoa hiyo zaka muislam baada an yahulu alhaul, baada kuzungukiwa na mwaka. Liannaha, kwani hakika zaka ibadatun tushbihu sala, inalingana na sala, ni nguzo nzima hii ya Kiislamu.
Falam yujiz, hajakubalisha ye ikhrajuha, kuitoa kabla hululi wakati ikhrajiha, kabla kufika wakati ule wa kutoa. Narejea tena perspective or vision of a big scholar known as Imam Malik, yarauna annahu la yajuzu ikhraju zaka, haijuzu kuitoa zaka kabla hululi wakati adaiha. Yeye amekwenda katika mtizamo huo, ikiwa haijafika wakati huwezi ukaitoa. Wa innama, hakika yukhrijuha almuslim, ataitoa zaka muislam baada an yahulu alhaul, baada kupitiwa mwaka. Liannaha ibada, kwani hiyo zaka ni ibada, tushbihu salah, inalingana na sala. Falam yujzi ikhrajuha au falam yujiz, hajaikubalisha hiyo kuitoa kabla hululi wakati ikhrajiha, kabla haijafika ule wakati wa kutoa. Tumesema kitabu chetu masha Allah, Fiqhul Muyassar cha Dr. Muhammad Saidi Tantawi, ametia madhehebu zote upate kujua pia na akida, mtizamo wa wengineo, ili usigombane na watu. Ukishakuona wewe lako hili wanafanya hili, basi ni kuachiliana. Kama tunavyokwenda Maka tukafika kule, wala jidala fil hajj, hakuna kujadiliana katika hija. Utamkuta mtu anafanya kinyume cha wewe unavyofanya, muachilie, ana mashehe zake waliomfundisha, hakutakikani ugomvi. Kwa hiyo katika masala kama haya ya zaka tumetia rai ya Imam Malik kukufungua wewe kichwa, to draw your attention, kwa maana kuna ilmu nyingine, knowledge, other knowledge ambazo wewe pia utambue tu, isiyo kagombana na watu. Na ikiwa ume stick with your sect, yani umebana madhehebu yako tu, mengine hutakuyajua, hilo ni kosa katika dini. Lazima wakubalie na wengineo jinsi ya mienendo yao, kwa sababu tangu mtume aondoke mwaka 1443 hivi sasa si wepesi watu kwenda sambamba, lazima ikhtilafu zitatokezea, lakini yale ya msingi yanabakia vile vile, root, foundation and source, it remains as it is, lakini branches scatters, yanagawanyika haya, na watu wana differ from their knowledge, ideas, suggestion and opinion. Mawazo yao, fikra zao, dhana zao hugawanyika. Kwa hiyo mtizamo wa Imam Malik nao tuuheshimu. Yeye anavyosema huwezi ukaitoa zaka ikiwa wakati wake haujafika. Kwani unaweza ukaswali wewe kabla wakati haujafika, ukasema mimi nitasali na sala asubuhi kabisa sasa hivi, maana leo mmekusudia nilale, tena mmekusudia leo nilale nisiguswe. Sala asubuhi naisali kabisa wakati haujafika, haikubaliki. Basi Imam Malik naye anasema huwezi ukaitanguliza zaka ikiwa wakati haujafika. Nayo ni akili pia, lakini wengi wanavyoni wamemshinda kwa kusema hapana, inakubalika mradi hisabu yako ikae vizuri, na hasa kwa sababu hizi pesa zinapelekwa kwa wenye mashida na matatizo, na matatizo yamekuja kabla kufika wakati huo, unaweza ukawatangulizia ili kutoa. Sasa mtu tayari anaumwa, yuko kitandani, pesa zangu mimi sikutoa, siwezi kutoa bwana. Mwachie, kama atakufa atakufa mpaka ifike huo wakati, mimi ndo nitatoa. Sasa hii kidogo nayo ni akili waliozingatia wengi, majority of scholars, jumhurul ulama, wengi wao wameona unaweza ukatanguliza. Kwa hiyo rai zote mbili ondoka nazo, halafu na wewe kwa mtaalamu tena utatoa na yako ya tatu. Wayustahabu, inapendeza addua, kuomba dua lilmuzakki, kwa yule ambaye anatoa zaka, bil baraka, wa kumwombea baraka, fi amwali, katika mali zake. Fakad daa nabiyu, alimuombea Mtume sallallahu alaihi wasallam lirajulin, mtu akhraja zaka, alotoa zaka malihi, ya mali yake, biqaulihi, kwa kauli yake, Allahumma barik fihi wa fi mali, ewe Bwana mbariki yeye na mali yake. Wayustahabu, inapendeza addua, kuomba dua lilmuzakki, kwa yule mwenye kutoa zaka, bibarakati fi amwali, kumtilia baraka mali yake. Faqad daa nabii sallallahu alaihi wasallam lirajulin, alimuombea dua Mtume mtu akhraja zakata mali, Wakati anatoa zaka mali yake, Mtume mwenyewe akimwombea dua biqauli, kwa kauli yake, Allahumma barik fihi, ewe Bwana mbariki wa fi mali, na mali yake, mbariki na mali yake huyo ya Rabbi. Dua hiyo kaiomba. Kwa hiyo sio kwamba yeye amelazimishwa atoe zaka na Mungu. Kwa hiyo akishakutoa maana hii haki yangu, madamu ushanipa haya unaweza ukenda. Hii inakuwa jeuri, hakupi tena wewe, atamtafuta mwingine kwa sababu kwanza wewe fanya jeuri. Anamaliza pale, asante sana, Mungu akubariki katika mali yako, akubariki katika chumo lako, akupe imani zaidi kuishughulikia dini hii na kuwashughulikia wapenzi wako. Sasa ile inamfanya yeye ajisikie raha katika dua yako wewe, na pengine kama mwaka huu alikuletea kimakaza anaweza akakuongezea. Kwa sababu gani? Ya dua nzuri. Tulisema wale watu waliokuwa na fedha zao nao pia wanapembejewa, ila Mtume kasema man dakhala ala ghaniyi fatawadha min ajli ghinah fakad dhahaba thulutha dini. Anapokwenda kwa matajiri mtu akanyenyekea kwa sababu yule tajiri, thuluthi mbili za dini zake anazipeleka. Sasa uchunge tu hilo, unapokwenda kwa tajiri isiwe tena ule unyenyekevu umepindukia kuliko huyo Mungu. Mungu humnyenyekevu. Unakuja wakati mwingine na suruali umepandisha juu unaifungulia ndani ya sala, wakati mwingine mkono umekaa juu huku umekunjuka, wakati mwingine Sasa ikiwa Mungu humwekea heshima hizo, unamwekea ukenda kwa yule bwana unaka lazima Mungu iwe ni zaidi kuliko yeye. Sasa unapokwenda pia heshima inawekwa, na vile vile hata kama unataka kuomba kuna maneno mazuri unamwambia tajiri, ndo anakupa. Bwana, kuna shida za watu wengi, nimesikia habari za watu mtaani wanavyokusifu, moyo wako ulivyokuwa karimu. Sasa kwa kusikia hizo kelele za watu, kuna mie leo nimezidiwa, nimeona nkufate wewe, naomba na mimi nisaidie. Kwa maneno mazuri kama haya atakwambia subiri kidogo hapo, bulunguta, hata hujasema kitu gani unakuja kuletewa. Lakini hebu nakwenda, nimepata habari hapa mtaani pesa unazo nyingi sana lakini kutoa bakhili mkubwa. Sasa nimekuja kukujaribu na mimi na shida imekuja kukujaribu. Akwambia niondoke. Walinzi njoni mumchukue. Tena kama naweza mkamchapa kidogo, hana adabu. Kwa hiyo maneno mazuri. Hasa alokuwa anatoa zaka si kwa maana kwamba amelazimishwa ndo basi, bali wamefanya kazi kubwa sana. Imani yake mtu huyu imekuwa kubwa mpaka akaweza kukupa. Kwa hiyo muombe dua ili Mungu amzidishie kile alichopata na azidishe kuwapa na watu wengine wasokuwa wewe, ambao Mwenyezi Mungu waliokuwa na shida ambao hajawaona. Kwa hiyo hilo ni jambo la msingi na dua yenyewe ndio kama hiyo. Wakana salihuna, na watu wa kheri pia, yaduuna lilmuzakki, wanamuombea mwenye kutoa zaka, biqaulihim, kwa kauli zao, ajarakallah, Mungu akupe ujira, fima ataita, kwa kile ulichokitoa, baraka laka, na akubariki, fima abqaita, kwa kile ulichokibakisha. Wakala salihun, wamesema watu wema, yaduun, wakana salihuna yaduun, alikuwa watu wa kheri wakiomba, lilmuzakki, kwa mwenye kutoa zaka, biqaulihim ajarakallah, Mungu akupe ujira, fima ataita, kile ambacho umeshakitoa hivi sasa, wa baraka laka, na akubariki, fima abqaita, kile ulichokibakisha. Siku moja wakati ule Fadhilatu Sheikh Suleiman Fadhil Suraga alipopata mtihani akapata tindi lile kuyurushiwa, alienda kufanyiwa matibabu akarejea. Baada ya kurejea, kwa sababu ya kazi nzuri alikuwa akifanya, sisi tunazungumza upande wa uzuri tu, alioifanya kazi nzuri ya dini, wengi wanavyoni walienda kumtembelea, na mimi nilikwenda kumtembelea kwa hali ya msiba na mtihani kama ule mkubwa. Na Mtume anasema ina idhamil jizai ma idhamil balaa, mtihani kwa mkubwa malipo yake yanakuwa makubwa. Nilimwendea ndo nikamuona anayeomba dua hii. Basi nilikuwa na kiji 20,000 changu vile nikampelekea, ndio asharejea matibabu, lakini msiba alikuwa kapata, mtihani ulikuwa mzito. Kwa hiyo nilipompelekea ndio nikaikuta hii dua. Mwanachuoni Suraga bwana anasema ajaraka Allah fima atait wa baraka laka fima abqaita. Nikaikumbuka hii dua Ndipo somesha pia yale maneno aliyosema. Mungu akubariki hichi ulichokitoa na hicho ulichokibania bado hujakitoa, hicho Mwenyezi Mungu akitie baraka. Maana huwezi kutoa chochote, si ndio? Kuna na wanao, kuna watoto wako, kuna familia na mambo ya kutumia wewe pocket money. Kwa hiyo huwezi ukatoa. Anakuombea dua na kile kilichobakia uliokuwa hujakitoa pia. Hiyo dua ya waja wema pia anakuwa. Kwa hiyo jifundishe na wewe, mtu anapokuja muombee dua, lakini pia na kile ambacho bado hajakitoa Mwenyezi Mungu akiongezee ili aweze kutenda yaliyokuwa mazuri. Kwa hiyo anapokuja mtu ambaye akatoa zaka, muombe dua. Siku moja nimepewa zaka lakini nimechukia. Nikasema sitaki tena zaka mtu yule. Msalieni mtume jamani. Hadi Nadia akanambia, ustadhi, kesho saa 4 asubuhi uje. Kibweni pale Mshelisheli. Duka na huyo mtu simtaji. Lakini nikenda pale nikakuta foleni ya watu wamepangana mistari miwili ya upande wa wanawake na upande wa wanaume. Nilipotokeza vile, mimi ustadhi pale mtaani nasomesha Qur'ani, aliponiona tu vile ndo namfuata yeye, akanambia, kanionyesha ishara, manake nende nikaunge kwenye foleni. Nimesikia vibaya, lakini nimeona nikiondoka nitamfanya na yeye pia asikie vibaya. Kwa hiyo nikaumia mie, nikaenda nikapanga foleni. Ikawa sasa tunapewa pesa shilingi 200 mbili. 200. 200 ilikuwa nyingi kidogo wakati ule, 86, 87, 88. Ilikuwa nyingi kidogo, lakini mpaka nafika pale napokea, ni kama wanavyopewa watu wengine, na wakati ule ilikuwa so ustadhi kidogo nini, lakini ndio nasomesha Qur'ani. Nikasema kwani nikafanya hivi huyu, lakini sijamwambia kitu, nikapokea pesa yangu kaondoka. Nikasema kama atanita tena nende, atalikuwa jambo lilokuwa zuri sendi tena. Kwa fedheha ile aliyokuwa afanya. Sasa unapotoa hiyo zaka pia kuna utaratibu wa kutoa. Pale kawapa watu wote, kila mmoja. Kumbe hii ungeifanya kwa siri ingependeza, malipo yangekuwa makubwa na mtu akakuthamini. Sasa mie badala ya kumwombea dua siku ile nilikuwa mmechukia, sijui hata kama ile zaka itakuwa katoa pesa tu yule bwana. Sijui tunafahamiana. Kwa hiyo wakati wa kutoa pia tujue usimuathiri yule unompa, kwa kuwa yeye hali yake chini. Kwa hiyo kila anokuja pale apige magoti, wewe umewapangisha tu safu. Wanakuja kuchukua pesa kwako. Tena pesa zenyewe sio kwamba alikuwa tajiri hivyo, nafikiri anataka kuonesha watu tu, sijui Mungu ndo anomtambua. Lakini ule si utaratibu uliokuwa sahihi. Sasa wakati huo aliponiona akanambia, ustadhi, kesho saa 4 tuonane. Si alikuwa anipe wakati huo? Kwa nini anipelekee ile kunifedhei mbele za watu? Sasa hii pia nao natanabaisha kwa sababu limeniuma mimi na watu wengine pia linawauma. Au ukija ukatoa pesa mbele ya watu, ala, ilikuwa pesa imebakia ile ya zaka, hebu sogea na watoto wanakuona pale, haya shika. Na wengine wanachukua picha pale kwenye mtandao, halafu inatolewa fulani alikuwa. Hapana. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema katika wale sab'atu yudhilluhum Allah yawma la dhilla illa dhilluh wa rajulun tasaddaqa bisadaqatin fa akhfaha hatta la ta'lam shimaluhu ma tunfiku yaminu. Ikiwa ni sadaka, ikiwa ni zaka na mengineo, kutoa ni kuficha. Imam Shafi peke yake ndio aliosema katika wajhin ukhra, mtizamo mwingineo, unaweza ukatoa zaka watu wengine wakakuona, ukatoa sadaka watu wengine wakakuona, lengo na wao kuwatanabahisha wengine mabakhili, ala, kumbe huyu naye anatoa, kumbe wanapewa watu hawa, kwa lengo hilo, sio lengo kujikuza. Hii itakuwa haisaidii katika utaratibu wa maelekezo hayo ya kidini. Ma hukumu man mata wa alaihi zaka, kipengee cha 16 ukurasa wa 16. Hukumu gani man mata, mtu ambaye ashakufa, wa alaihi zakatun, na ana zaka alikuwa hajaitoa. Idha mata almuslim, akifa muislamu, alaihi zakatun, na juu yake ana deni la zaka, fi malihi, katika mali anoimiliki, fala warathatihi, juu ya warithi wake, an yukhrijuha, kuitoa, min malihi, katika mali yake, sawaun awsa bidhalik, ni sawa aliusia hayo, au lam yusa, au hajausia. Wayuqaddimu ikhrajuha Na atangulize kutoa ala dainin, kwa wale wenye madeni, wa ala alwasiya, na kwa wasia, wa ala alwaratha, pamoja na wale warithi. Lianna Allah ta'ala yaqul min ba'di wasiyatin yusi biha au dain, baada ya wasia uliohusiwa na baada kutolewa deni. Suratun Nisa aya wa 11, 11 hiyo. Wazakatu dainun, na zaka ni deni, qaimun lillah, iliyosimamia Mwenyezi Mungu Taala. Wa dainullah, na deni la Mwenyezi Mungu, ahaqu an yuqda, ni haki kulipwa, kama jaa fil hadithi sharif, kama ilivyokuja katika hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Waliana zaka, na hakika zaka haqul fuqara, ni haki ya mafakiri, fi mali al-aghniya, katika mali ya matajiri. Liqauli llahi taala walladhina fi amwalihim, na wale katika mali zao, haqqun maalum, wana haki special right. Lisail wal mahrum, wenye kuomba na wenye kuharamishwa. Suratul Maarij. Fala taskutu bil maut, haiporomoki kwa mauti, bal tuadda limasarifiha, lakini watatekelezwa wanaostahili kupewa, kama tuadda duyun, kama inavyotekelezwa duyuni allati ala almayit, ambalo maiti ameshikamana nalo. Narejea tena, idha mata almuslimu alayhi zaka, akifa muislam juu yake ana zaka, fi mali, katika mali yake, faala warathati, walionorithi mali, an yukhrijuha, kabla ya kurithi kwanza watoe zaka, kwa sababu lile ni deni. Min malihi, katika mali yake, sawaun ni sawa yule maiti, au bidhalika, aliusia au lam yusia, au hajahusia, hili ni haki ya watu, lazima aitoe. Wayuqaddam, na itangulizwe ikhraju ala daini, kwa wale wenye madeni, wa ala alwasia wa ala waratha. Kwa hiyo maiti tumesema tayari anakoshwa sasa, akafiniwa ili asaliwe na kuzikwa. Kuna mambo manne very much important to consider, yazingatiwe haya. Kwanza, preparation, matengenezo yake yale. Kama aliacha hospitali deni anadaiwa kutokana na dawa matibabu aliofanyiwa, alipe kutokana na mali yake. Si hivyo tu, ubao anatakiwa yeye mwenyewe, sanda, gari ya kuwapeleka watu mazikoni, bal kila kitu expenditure concerned him, yeye ndo atoe. Sasa wakijitolea watu, sisi familia tutatoa ubao, tutatoa sanda, ile wametaka wenyewe, yeye atasameheka, lakini vilivyo kipengee cha kwanza itoke katika mali yake. Sehemu ya pili sasa latafutwa deni la huyu maiti lote lipanguswe. Miongoni mwa deni hayo, keshaenda Maka huyu, hajenda Maka, patolewe milioni 11. Kwa nini nikasema milioni 11? Taasisi yetu Ahlusunna Aljamaa, mimi ndio mwenyekiti, tunalipisha dola 4750 na natangaza wazi wazi katika vyombo hivi. Dola 4750, milioni 11 hizo unazitoa. Tena sisi tunakuweka karibu na msikiti wa Maka na Madina, sala zote tano hukosi. Napiga kampeni kabisa. Sala zote tano hukosi. Upele suna kauko pale, ukifika utabani sala dhuhuri tena huendi tena, unaisubiri kwa kutegea, sala zote unazipata. Waulizeni tulioenda nao, halafu wanavyoona raha jinsi wanavyopata ile dozi ya hija yenyewe. Tumsalie Mtume. Sasa ikiwa hajahiji huyu mtu, itabidi ziweke pending dola 4750, depends. Kwa mfano kama madhakea wao, VIP wao, pengine dola 6,000 wazitoe, na wengine wa chini kina Maalim Seif dola 3,000 tu, pengine 500 unaweza ukapata. Kila mmoja na vile anavyowachukua mahujaji wake. Lakini hili deni litolewe la kuhijiwa, kwa kama atampeleka mtu kamili, Na alikuwa na uwezo huo, itapendeza. Sio wakati wa kuminywa atafutwe mtu kwa kubanwa kapewa dola 2000 akaifanye, au akatafutwa mwanafunzi Madina kule, kwa sababu yuko kule kule, shika shilingi 1000 hii mfanyie fulani. Pesa alikuwa nazo complete, kwa hiyo naye aifanye perfect hija ya watu. Sijui nimefahamika. Hilo deni la kwanza. Lakini makano shahidi our evidence au maudhui yetu hii leo ni zaka. Zaka huyo hajatoa, anadaiwa. Je, hisabu kaweka? Hana hesabu yote anoweka huyu. Huyu kama Thalab alomtoroka Mtume wakati anapigwa nini kelele, akawa tangu anasali ya dhuhuri, alafu alasiri na dhuhuri anazichanganya siku nzima, ikawa anaichanganya anaipiga, alafu haonekani kabisa. Siku ya Ijumaa tu anakuja, mara haji kabisa. Mungu akaleta aya hasa kama tulivyokwisha kuzungumza. Sasa haijulikani pakae watu wafanye estimation, makisio ya zaka yake anakuwa kiasi gani na kwa muda gani hajatoa. Hata kama itamalizika yote, warithi wasipate kitu, ni sawa kuondosha deni kuliko kuweko huko kwenye barzakha akawa anateseka maiti huyu. Kama unampenda sana, muondoshee maiti wako deni la hija pamoja na zaka na haki yoyote ile ambayo ya watu inapaswa itolewe kwanza, na huo ndio Uislamu. Na hayo Mwenyezi Mungu amesema, lianna Allah Ta'ala yakul min ba'di wasiyatin yusi biha udain, baada wasia aliosia maiti. Na usia tumesema inakuwa 1/3 katika kitu kizima, 3 3 3 over 3 1 over 3. Mali kama pengine hisabu ya wepesi kabisa, round figure 90 milioni. Kwa hiyo yeye anaweza kausia 30 milioni, 60 milioni hizi za warithi. Baada ya deni lishatolewa, inakuja sasa atoe wasia 1/3, asije akakiuka zaidi ya kima hicho. Akishakutoa sehemu hiyo ndo 60 milioni 2/3 ndo anakuwa wana rithi warithi. Kwa hiyo itolewe usia baada ya deni kwamba lishaondoshwa, pasifanywe chochote kwanza mpaka deni ikamilishwe. Kitakachobakia ndio itaingia katika masaa. Tutakuja katika kitabu cha tatu, masala ya urithi, mambo ya zawadi, hiba, wakfu kuweka, hayo yote tutayazungumza insha Allah. Wazakatu, na zaka, dainun, ni deni, qaimun lillahi, imesimama taala. Wa dainu Allah, na deni la Mwenyezi Mungu, haqu an yuqda, ni haki kulipwa, kama jaa fil hadithi as-sahih. Waliana zaka, na hakika zaka, haqqul fuqara, ni haki ya mafakiri, fi mali al-aghniya, katika mali ya matajiri. Likauli llahi taala, kwa kauli ya Mwenyezi Mungu taala, walladhina, wale ambao, fi amwalihim, katika mali zao, haqqun maalum, kuna haki maalum, lisail, kwa wenye kuomba, almahrum, na wenye kunyimwa. Suratul Maarij. Fala taskutu bilmauti, haiporomoki zaka kwa sababu ya kufa, bal tuadda, lakini inatekelezwa limasarifiha, kwa wale wanaostahili kupewa, kama tuadda, kama inavyotekelezwa duyun, deni, allati ala almayit, ambalo maiti anapaswa atekeleze. Lakini hapa kuna vile vile perspective, vision, pana view nyingine. Al-Ahnafu, sasa hivi Abu Hanifa wa baadhi ahlul ilmi, sio peke yake, pamoja na watu wengine wa elimu, yarauna, wanaona anna almayita, maiti alladhi mat, ambaye ashakufa, wa alai zaka, na alikuwa na zaka, la tukhriju min mali, haitolewi tena katika mali yake, alladhi taraka, ambayo aliacha, illa idha kana qad awsa, isipokuwa atakapokuwa amehusia, biikhrajiha, kwamba itolewe, fatukhriju min thuluthi lmal, itatolewa katika thuluthi ya mali yake. Fa idha lam yakun, ikiwa hakuna, fi awsa, usia, kad awsa, kwamba amehusia, biikhrajia, kutolewa, saqatat, huporomoka, haitolewe tena mali ile zaka, liannaha ibada, kwa sababu hiyo zaka ni ibada, min shurutiha, katika sharti yake, an-nia, nia, fasaqatat, basi huporomoka, bimautin, kwa kufariki, man huwa alaihi, yule ambaye alipaswa atoe hiyo zaka. Kasalatu wassaum, hiyo ni kama sala na funga.
Al-Ahnaf, Hanafi, wa baadhi ahlul ilm, na baadhi ya wenye elimu, yarauna, wanaona anna almayita, hakika maiti, alladhi mata, ambaye kafa, wa alai zaka, ambaye ana zaka, la tukhriju min mali, haitolewi katika mali yake, alladhi taraka, ambayo ameiacha, illa idha kana qad awsa, isipokuwa kama alihusia biikhrajia, kwamba itolewe. Yuko kitandani alisema, jamani, hali yangu tena mnaniona niko taabani, nilitamani nitoe zaka, lakini ilikuwa hali tena haikuruhusu, maradhi yamekuja ghafla, naomba mjitahidi katika hiyo mali ambayo nitakuwa nimeacha, basi wakapewa haki yao. Nani na nani na nani. Bali pia sikutoa zaka katika mwaka huu, na mie zaka kawaida natoa milioni 20 katika kipengee cha mradi fulani, na huku natoa mali milioni 17 katika anataja vile tena watu wanaandika pale, sio wewe uko pale unaomba dua afe. Akitaja vitu kama hivi nakuuma. Unataka upate burunguti tuwe kwa ajili ya kurithi. Mfikirie na mzee wako, yeye ndo alioichuma hii mali, basi anakwambia basi sikiliza, ili asiende kupata matatizo. Fatukhriju min thuluthi mali, itatolewa thuluthi ya mali kama kausia hivyo. Fa idha lam yakun kad awsa, ikiwa hajahusia bikhirajia saqatat, huporomoka zaka hiyo. Liannaha ibada, tunarejea tena, zaka ni ibada, min shurutiha nia, na sharti yake kutiliwa nia. Fasakatu bimauti, inaporomoka kwa kufa ule mtu, man huwa alaihi, ambaye alikuwa na jukumu hilo, kasalati wasawm. Kwa hiyo hapa pana angalizo ambalo inapendeza kuzingatia. Hii ni ibada, na kwa kuwa ni ibada inapendeza inapotolewa ipatikane nia. Mtizamo wa Abu Hanifa anaona madamu yule aliyokufa kashakufa na ile mali ndo kaiacha, hajatia nia yeye ya kutoa. Kwa hiyo akimtolea wengineo ile ibada itakuwa sio, alikuwa yeye mwenye mali hii iliyobakia sasa itakuwa ya warithi, maana yeye hajatoa, hajatia nia kwamba anataka kuitoa. Hiyo ndio mtizamo wa Abu Hanifa. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema inna natasaddaqu an mautana, sisi tunatoa sadaka kwa ajili ya maiti zetu. Wanahuju anhum, tunaenda kuwahijia. Wanadu lahum, tunawaombea dua. Hal yasilu dhalika ilaihim, haya tunayafanya yanawafika ya Rasulullah? Qala naam, Mtume akajibu ndio. La yasilu ilaihim, yanawafika. Wayafrahuna bih, tena wanafurahi kama yafrahu bitabaqi idha uhdiya ilaihi, kama mtu anapokuwa na njaa kali akapewa chakula anavyofurahia chakula anachokipenda. Basi na maiti nao akisha kuondoka kweli hawajatia nia, lakini tumetoa ruhusa, tunaweza tukaenda tukawahijia nia, tunatia nia sisi kwa niaba yao. Mtume alikuwa ametia nia, sahaba yule akasema labbaika an Shubruma. Mtume akamwambia ma Shubruma, man Shubruma, ndo nani? Qala qaribu li au akhi li, ni ndugu yangu. Ahajata nafsak, ushahidi wa mwenyewe ataona mtilia nia eh? Qala la ya Rasulullah. Qala hijja an nafsika thumma an Shubruma, kwanza hiji wewe halafu tena ndo mtilie nia Shubruma. Kwa hiyo kumbe unaweza ukatia nia mtu ashaondoka duniani, na mfano mzuri kama hii, na hadithi nyingi ziko katika muwala huu kwamba unaweza ukamtia nia aliyokuwa ashaondoka, na kama ile dhamata ibn adam inqata amalu ila min thalathin, hayo yote anaweza akafanywa kwa kumhurumia yule aliyekuwa ameshaondoka. Kwa hiyo ziko akwali za ulama wanaokuwa wanazuia kwamba akishakufa ndio basi, na hiyo ndio wale waliokuwa wanapendelea mali warithi wao, sasa wanampenda hapa Abu Hanifa, asante Abu Hanifa, akishakufa ndio basi, kwa ajili gani wapate kule kurithi. Lakini wengi wanavioni na hadithi zilikuwa waziwazi kwamba unaweza ukatia nia kwa kile alichokiacha maiti ambacho hakijatekelezewa zaka. Nazitaja tu aina hizo za zaka, tutaendelea katika wiki ifuatayo. Anwaul amwal, aina za mali allati ambazo tajibu fiha zaka, zinapasa ukizipata mali hizo utoe zaka. Tajibu zakatu, inapasa zaka fi khamsati asnaf, katika vipengee vitano vya mali. Min amwali wahiya, nazo aldhahabu walfidda, Ukiwa na dhahabu na fedha, jipange kutoa haki yake ikifika kiwango na ikitimia mwaka. Azurui wa thimar, mazao pamoja na matunda, hayo pia jipange kwa wale wakulima. Wa atu haqahu yauma hasade, mtoe haki zao wakati wa mavuno. Urudhu tijara, bidhaa za biashara nazo ukisha kujiingiza katika biashara, nao ni katika sehemu ambayo inatakikana zaka, na sehemu kubwa inakuwa ni hiyo. Bahimatul an'am, na wanyama wale wenye an'am, wenye miguu minne. Wanavioni walikuwa wakitusomesha, wanasema wanyama hoa, minal ibili walbaqari walghanam, ngamia, ng'ombe na mbuzi. Wayandariju, na vile hufuatia fil baqari, kwa mfano wa ng'ombe, jamusa, nyati. Kama yandariju, kama inavyofuatia fil ghanam, kwa mbuzi, almasu, kondoo. Na mwisho namba 5, almadinu, maadeni ikiwa umechimba, tutazungumza habari zake. Warikaz, na fedha ulizozifukua baada ya kuuziwa ardhi, unaweza ukenda ukalikuta gudulia la madhahabu liko limezikwa hapo. Wa ilaika kalimatu mujazatu an kulli naw min hadhihi al-anwa. Hapa tutakuwa na mazungumzo machache juu ya aina hizi kila moja. Tuliomalizia al-ma'din war-rikaz, hii kidogo nitaipigia kabla haijafika wakati wake kufungia dakika zetu 5 zilizobakia. Tulianza saa 1 kasorobo na hii saa 2 kasorobo na hii saa 3 kasorobo, tunamalizia dakika zetu 4. Kule Pemba kulikuwa na mtu ana mali nyingi sana. Ilipofikiria wakati wa uchaguzi mwaka 1995, yeye ni Mwarabu Manga, aliogope sije kawa mambo yale ya mapinduzi, asije akanyang'anywa mali zake. Alichokifanya, alitengeneza sanduku kubwa, akatia dhahabu zote, pesa zake zote nini, akachenjisha, akageuza kuwa dhahabu, akageuza na mafedha, akayaingiza mule, alafu akalifunika nini. Kenda katika kikataa cha ardhi yake, akachimba shimo kubwa kwenda chini, alafu akalizika lile, akasubiri uchaguzi umalize ili akatoe mali yake. Bahati nzuri uchaguzi ukaenda vizuri tu, kama ulivyokwenda, nyote mnaoshuhudia, mimi sio mtu wa siasa hapa. Baada ya kumaliza uchaguzi hapa kutokezea ile alolifikiria yeye labda atanyang'anywa. Sasa anasema nikaanze kuzitoa pesa zangu, nizianze kuzitawanya, biashara niendeleze. Kaenda ile sehemu alozika ile, akaanza kuchimba mpaka akafika chini, hakuna dalili yoyote ya sanduku. Akaona, nani aloniona, mbona hapaonesha pamefukuliwa? Akaanza kuchimba sehemu nyingine. Yaani alizunguka sehemu ile kama alikuwa hana akili. Siku ya kwanza, siku ya pili, anachimba mashimo makubwa makubwa, haipo kabisa. Akachanganyikiwa. Mwisho akamfuata shekhe mmoja wa jirani pale, akaona mtakie dua na akamwambia, akaambia, da, umegeuza dhahabu we. Majini wanahusudu sana vitu hivyo, washaitaifisha hiyo. Kwa vipi nini? Akaambia ngoja atafanya dua. Kweli akaota yule bwana, ile mali shakaliwa, majini wameikalia hasa. Anasema sasa tutaipataje? Akasema hapa watafutwe watu waje na visomo wachinje. Hapa tena ndo anaweza akaridhika mwenyewe akaiachilia hivyo, si hivyo haitoki. Sasa mimi nimejua habari hiyo, nilipigwa simu na Said Omar Sharifu mwenzangu Michenzani, kuna mtaji huko, kuna mradi huko wa kwenda kuzingamua dhahabu. Basi tukaulizia haya na kwa bei gani, tukishakufanikiwa mtapata 400,000. Mkauze roho kwa majini 400,000. Anaambie pesa pesa hapa upate kiasi milioni 100. Ala, unaweza ukaenda ukasema ukagongane ukagombane na hilo jini. Basi kahangaika hakuzipata tena. Kwa hiyo wale wanaoficha ficha pesa wakaziweka chini na watahadharisha. Kuna majini wanaziona dhahabu, unaweza ukafuatiwa huko nyumbani ukaibiwa dhahabu yako.
Mkeo hujapata kusikia anapiga kelele, kidani chake hakioni cha dhahabu, na hasa ikiwa ile quality wanazihusu, wanasikizia tu haimo. Imeibiwa nini? Wanachukua nao wale waliokuwa sio wazuri. Majini wazuri ndio kama watu waliokuwemo nao ndani humo wanakuja kusali. Lakini wale wabaya hao. Kuna mmoja sasa, nitaikumbusha hadithi iliyotolewa na Sheikh Muhyiddin Kahtan, yule bwana aliyozikwa mbele pale msikiti wa Ijumaa, yule mfalme wenyewe, sijui alikuwa Barghashi au nani, Said Said au Bin Sultani. Siku zile wakikaa ile kwa panga zimekaa hivi, zile panga za dhahabu zile zimekaa. Ghafla siku hiyo mfalme anakwenda, panga zote hazipo zile. Ilikuwaje? Nani kachukua? Wakaanza kutizama mahadimu wote mule, nani kachukua? Ikapigishwa foleni pale, lakini wakaonekana hakuna dalili. Yule ndo akatoka akaenda kwa Sheikh Muhyiddin Kahtan Malindi, yule bwana ndo aliojenga msikiti mkubwa ule Ijumaa, kazi kwa mbele ya kaburi, mbali ya Bin Sumeta ambaye kazi kwa pembeni kaburi lake. Yule ndo asili, alikuwa mwanachuoni mkubwa tena kadhi za mazila. Akamwendea akaambia, sawa Saidi, utazipata hizo, hawajachukua wafanyakazi, mimi nakujulisha kabisa, nakujulisha mapema hilo, na nitakupa barua umpe jasiri katika hawa askari wako, aende zake Kizingo, ndio kwenye mkutano wa majini huko saa 8 za usiku, wala asiogope, barua nampa mimi. Akifika kule asije akapaparika kuona hatakayoyaona, aseme nimetumwa na Sheikh Muhyiddin Kahtan. Somie jamani, usishughulike. Sheikh Muhyiddin Kahtan. Basi akapewa ile na sharti zile, akafanywa usiogope, moja kwa moja mkabili mwenyewe, ukifika tumpe barua hii. Tena ile shekhe akaandika, jamani, zimechukuliwa panga za mfalme, naomba zirejeshwe mapema kabla na mimi silaha alizonipa Mungu sijazitumia. Sheikh Kahtan akaandika hivyo. Basi akaenda yule jamaa shujaa huyo, kasubiri saa 8 kamili ile aliyoambiwa. Wakati huo jamani, unakuwa sio wakati wetu, ilikuwa saa 8, saa 8, saa 9, usitembee sana. Hata shekhe wetu Sheikh Muhammad Nasr anasema, wanangu, mna viumbe wanakufuateni nyie mliopewa ijaza nyie. Basi ikifika mapande ya saa 4:30 5 tena bakieni nyumbani, mnawahangaisha hao. Basi yeye saa 8 ilipofika akachomoka akaenda. Kweli bwana, akakuta kama binadamu vile, lakini majini wanapendeza, wako juu ya mafarasi wote na mkubwa wao. Alipochomoza tu vile akapiga kelele ile kama alivyofahamishwa na Mungu akitaka mambo wabillahi taufiki. Akamkimbilia yule wale wasijue, akamvamia vile, akaenda akamkabidhi ile barua. Ah, subiri hapo hapo, subiri hapo hapo. Akasoma ile barua pale pale, akatoa wito akasema, mfalme amemtuma shekhe wetu alete barua hii kwamba zimechukuliwa panga zake, naomba mara moja aliochukua zirejeshwe, sivyo mtanitambua, mnatutia ila sisi majuni wazuri, adabu zetu, heshima zetu kubwa. Nani kenda kuiba? Tukimtambua kesho asubuhi kwa sijarejeshwa hizo, mkitambua naua. Mkubwa wao anasema hivyo. Asubuhi saa 12 panga ziko pale pale, zisharejeshwa. Kamwambia yule nani pale, rejea, nini nishafikisha salamu hizo, na inshallah zitatekelezwa hilo, zitapatikana. Basi zimepatikana, lakini sasa yule ni wenyewe kwa wenyewe, kamtishia, wanaonana. Sasa wewe wakati mwingine unaweza ukatisha hata hana habari naye, utamfanya nini? Labda uwe mche Mungu kwa Sheikh Suleiman Muhammad Al-Alawi, tunaweza tukazungumza habari zake. Dakika zetu zimekwisha, tunamwomba Mwenyezi Mungu atujalie. Ukipata utoo usibanie, haki ya watu ifikishwe. Zaka ni moja katika nguzo za Kiislamu, kwa hiyo tuitekelezeni ipasavyo. Tunamwomba Mwenyezi Mungu atusaidie. Rabbana anfa'na bima 'allamtana, Rabbi 'allimna alladhi yanfa'una, Rabbi faqihna wa faqih ahlana wa qarabati lana fi dinina ma ahli al-qutri untha wa dhakar, Rabbi wafiqna wa wafikum lima tatadhi qawlan wa fi'lan karaman, warzuqin kulla halalan daima wa akhilatik ya ulama, nakhadha bil khair wa nukfa kulla shar, Rabbana aslih lana kulla shu'un wa aqirra birridha minka aluyun waqdi anna rabbana kulla duyun qabla an ta'tiyana rusul manun waghfir istur anta akram man satar wa salatullahi taghsha almustafa man ila alhaqi da'ana wal wafa bikitabi fihi linnasi shifa wa ala al-ali al-kiram shurafa wa ala sabi al-masabi lilghurar. Allahumma hdina bihudaka waj'alna mimman yusari fi ridhaka wala tuwalina waliyan siwaka wala taj'alna mimman khalafa amraka asaka wa hasbuna Allah wa ni'mal wakil wala hawla wala quwwata illa billahi al-ali al-azim wa sallallahu ala sayyidina Muhammad.